Serikali imeahidi kuchukua hatua kali ikiwemo kuzifutia usajili shule ambazo zitabainika kuhusika na udanganyifu wa mitihani ya kitaifa. Onyo hilo limetolewa Oktoba 26 jijini Mwanza na Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo wakati akifungua mkutano wa mwaka wa taasisi ya wamiliki wa shule binafsi. Hatua hiyo ya serikali pamoja na kuhakikisha inalinda kiwango cha taaluma, pia inakusudia kuhakikisha taifa linakuwa na wahitimu wenye uelewa na uwezo wa kuhimili ushindani wa kimataifa.
Sisi ni watekelezaji wa sera, TAMISEMI ni watekelezaji wa sera, na sisi tunatoa elimu kama wanavyotoa elimu private school, alafu Wizara ya Elimu ina regulate, ndio ina miongozo, ina mambo ya sera, inatoa taratibu zote hizo. Kwa hiyo mimi nadhani kama tunachokitengeneza hapa sasa hivi ni kutengeneza daraja la mahusiano. Kama huku nyuma tulikuwa na hali ambayo sintofahamu, basi tukae vizuri, sababu mwisho wa siku tunamsaidia Mtanzania huyu wa kawaida. Lakini hata hivyo swala zima la ubadilifu manake lina cross cut maeneo yote, aidha iwe private school iwe government school. Tunachotaka ni kwamba watu wafanye mitihani ikiwa katika hali salama, mitihani ikiwa katika ile tunasema fair play au fair competition, kwamba kila mtu ajikute kwamba ameingia katika kushindana bila kutumia njia zingine za shortcut. Kwa hiyo kama Wizara ya Elimu ina jukumu la kufanya chochote katika sio shule za private peke yake, mpaka shule za government zile ambazo inaonekana kama utaratibu umekiukwa, basi iweze kusimamiwa. Ndio maana utakuja kuona wakati mwingine hata matokeo katika shule za government huwa yanafutwa endapo itabainika kwamba kuna ubadhirifu wa aina yote umefanyika. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania kwamba jambo tuende katika kitu kinaitwa compliance, kwenda na utaratibu unavyotakiwa na kufuata miongozo, lakini mwisho wa siku kama Watanzania tutaweza kufanya vizuri katika maeneo.
Rais wa taasisi ya umiliki wa shule binafsi Tanzania TEPIE Esther Mahawe amezungumzia kuhusiana na hatua ya serikali kutoa elimu bila malipo katika shule za umma.
Niseme halijawa na athari yoyote. Watanzania ni wengi sana. Kuna watoto wengi sana wa Tanzania ambao bado wako nje ya mfumo wa elimu, hawajapata nafasi bado ya kwenda shule kwa sababu miundombinu bado haijatosheleza kihivyo. Kwanza mimi nichukue nafasi hii binafsi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuliona hilo la kubeba mzigo mkubwa wa utoaji wa elimu. Hatusemi elimu bure, ni elimu bila malipo. Kuna michango mbalimbali ambayo wananchi na wazazi wanahitaji kusaidiana na wakuu wa zile shule za msingi za serikali ili kuweza kuboresha elimu katika shule za serikali. Kwa hiyo Rais tayari ameonyesha mwelekeo mkubwa kwa kuweza kufanya sehemu yake na serikali hii ya awamu ya tano ya kutoa elimu pasipo malipo.
Kuhusiana na wizi wa mitihani ya kitaifa, rais huyo wa TEPIE amekuwa na haya ya kuweka wazi.
Mimi niseme jamani, swala la kuiba mitihani halipo kwa sababu kitu cha kwanza, sijui kama unafahamu kwamba mitihani hii katika shule za serikali wanaosimamia ni askari polisi, lakini kwa shule za serikali ni mgambo. Kwa hiyo hakuna namna yote unaweza ukatempa na ile mitihani. Niseme tu kitu ambacho labda hata shule za serikali zinahitaji kujifunza kutoka kwa shule za watu binafsi ni kwamba wamiliki wengi wa shule binafsi wana devote muda wao mwingi kuwepo kwenye taasisi zao wao wenyewe, kwa sababu ndio wawekezaji, ndio wamechukua mikopo benki, ndio wamenunua ardhi wakajenga na hayo madarasa. Wakikaa mbali wanajua kabisa watapoteza na wataondoka sokoni ama shule zitauzwa na benki. Kwa hiyo muda wao mwingi wanakuwa wako pale wakifuatilia maendeleo ya mwanafunzi kupitia kuwawajibisha walimu vile inavyotakiwa. Swala la wizi wa mitihani halipo.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.